Swaiba wako mwewe, jicho lake siku zote leo halifungi. Sasa leo jicho la mwewe liko wapi? Karibu sana.
Hivi wahusika, mwewe waambie kwa kutumia lugha gani ili mwelewe? Yaani hapa wahusika wenyewe wameamua wawe chanzo cha uchafuzi huu wa mazingira. Licha ya kuwahi kuona baadhi ya wahusika wakijisaidia pembezoni mwa mito, maziwa na bahari, lakini hii ya leo ni kiboko. Hivi kweli wahusika mmefumba macho kabisa kama hamuoni vile, au neno ustaarabu kwenu mnalisoma kinyumenyume? Leo mwewe amepaza mbawa zake kwa umbali mrefu zaidi na kutua mkoani Kagera, mkoa uliopambwa na kubarikiwa ziwa Victoria lenye kutoa samaki watamu, huku ziwa hilo likiwezesha wakazi kadhaa kujipatia maji safi na salama ya kunywa. La haula! Licha ya sifa hizo, hapa katika mwalo wa Malee uliopo wilaya ya Bukoba vijijini, mwewe akionacho si ustaarabu kabisa. Yaani shimo la choo limejengwa kwenye ziwa Victoria. Wahusika, kwani hamuoni kuwa mnachafua hayo maji? Au mmelichukuliaje swala hili jamani? Au ndo mnataka kumuona mwewe mbaya eh? Nyie mliojenga hilo shimo la choo, tambueni hayo maji yanatumiwa na watu wengi pamoja na viumbe vingine waishio majini ambao wanaweza kupoteza maisha. Mwewe anawaomba wahusika, nendeni mkaliondoe lile karo mara moja. Na baada ya kukuonyesha yeye hana la ziada, anatumai mbawa zake hazijaruka bure. Wahusika, fanyieni kazi hapo. Na huyo